Watu wengi sana wanamjua mwanadada Mange Kimambi, na kama umjui nenda Instagram andika Mange Kimambi atakuja huyo. Sasa kuna baadhi ya maneno Mange Kimambi ametoa kama ushauri na siri ili Lulu aweze kufanikiwa kesi yake ambayo inamkabili kwa sasa. Nitamnukuu maneno aliyosema Mange Kimambi. Lulu, umependeza ila chill out, uko mahakamani kwa kesi kubwa sana ya kuua bila kukusudia. Achana na social media tafadhali. Sawa, utaenda mahakamani na dela na kilemba, ila siku hizi majaji wasaidizi wao, makalani na familia zao etc pia wako mitandaoni. Jaji akikufuatilia first thing ataona ni kwamba you don't care, atahisi you are not bothered na kesi wala huyo victim. Apart from fact za case, jinsi ulivyo tuna unavyo behave nje na ndani ya mahakama kipindi cha kesi huwa ni issue. Mimi kuna jaji mmoja wa mahakama kuu alimtuma rafiki yangu wa karibu aniambie niache matusi. Ni jaji wa mahakama kuu, imagine. Kwa kesi yako ilivyo kubwa, jaji ategemee unaishi your normal life, someone died here. Show some remorse, otherwise atakuona you are cold blooded. Mimi naangaliaga sana crime shows, naonaga watu wanavyokuaga judged sababu tu walienda out kwa fun baada ya tukio. Usitake kuonyesha watu you okay, you can't be okay, and it's okay to show some people you are not okay or not show them anything at all. Kumbuka ni ngumu kwa mtu yoyote kuimagine kuwa Kanumba alidondoka tu mwenyewe na akafa bila kusukumwa. So at least usiwaonyeshe watu image ya kwamba you are capable of committing the crime you are being charged with. Jaribu kuwa yule Lulu aliyekuwa na wasiwasi na kutia huruma kipindi kile, au kama huwezi kupretend, achana na social media, ila hii image ya sasa haikusaidii kabisa. Secondly, kama kuna kosa kubwa ulilotenda ni kumpotezea mama.